Kutoka Likuyani.
Aha, asante sana Edward.
Napenda mjadala ya napenda hata mchangamuzi anaelewa siasa kabisa. Ya, lakini ningependa kumcorrect kidogo. Siasa ya saa hii tunachagua viongozi, hatuchagui vyama. Hata chama ikiwa ni ODM tunaangalia anayewania. Tumevuka kutoka kuchagua vyama kwa sababu vyama vimetufail. Mtu anaweza kuwa kwa chama in a given region, lakini huyo mtu si kiongozi. Sasa tunachagua leaders, hatuchagui vyama. Nashukuru.
Asante sana Edward kwa kutupigia simu, zidi kufuatilia kipindi.
Sawa.
Naam, mtazamaji, kumbuka unaweza pia kutupigia simu ukapata kuchangia kwenye kipindi. Tunaangazia siasa na mwelekeo wa taifa, tukipiga darubini siasa za wikendi, vilevile tukipiga darubini siasa za kitaifa, ikizingatiwa kwamba tuna takriban miezi 13 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Nirejeshe hapa studioni, Felistas, umemsikia huyo mtazamaji wetu kutoka Likuyani, anaitwa Edward. Anasema kwa mtazamo wake ni kwamba mambo yamebadilika, watu tena hawapigii mtu kura kwa sababu anasimama na chama fulani, wanapiga kura kwa sababu ya mtu binafsi na uongozi wake. Sijui labda unaweza kurespond vipi kwake Edward?
Ni ukweli Edward, chenye anasema ni ukweli kabisa that vile nilitanguliza kusema ya kwamba demokrasia tumetoka mbali. Maneno ya vyama, maneno ya kuinfluence voters, I think tumecome a long way, na watu sasa wanaamua kulingana na vile wanaona kiongozi atawafanyia nini ama amewafanyia nini kama already ako kwa uongozi. So ni ukweli kabisa watu naweza tumia neno wamechanuka, Wakenya wamechanuka kiasi kwa maneno ya uongozi. Na ningeomba hata sasa tunapoenda 2022, 2027, sorry, hayo maneno ya Luka Edward, sorry, watu waone watumie macho yao, wafanye uchanganuzi ya kutosha kuanalyze viongozi na wajue ni nani wanapea kura kulingana na performance za mtu.
Okay, tupate simu nyingine TV47. Hello.
Yeah, how are you doing? This is Tovet from Kericho.
I am doing well. How are you? Asante sana kwa kutupigia simu.
Yeah, tulikuwa tukitaka tuchangikie hiyo mjadala because mjadala huo ni wa baraka sana kwetu hapa hivi, tumejionea mambo makubwa huko. So in Kericho here
All right.
we appreciate kwa sababu kile kitu kimefanyika katika hiyo Ol Kalou issue ni funzo kubwa katika nchi hii ya Kenya. And we should have to tell the president and the team, the UDA party, that Kenyans are now very serious. They are going very far to the level which whereby wamejua ya kwamba wanahitaji nini na wanaelekea wapi. Na kitu kingine ni kwamba whole Kalou issue again is that the DCP party ni kwamba there is a lot of communication ambao zimekuja hivyo katika hiyo hali ya kusema kwamba Mount Kenya wamepata kwenda, lakini we want to bring Kenyans together. Wafikiria kwamba huyu kiongozi wetu, the former deputy president, asiwe na roho ya uchungu. Siasa, kuna mwenzetu aliwahi sema kwamba siasa usiwahi weka kwa moyo, weka kwa mabafu, ili ikifika ule wakati wa kukohoa hiyo kitu ikiendaga. But because wakati moja tumewahi kuwa katika ule umoja, lakini tunawaambia kwamba wasilete na ifike kiwango fulani kuwa the dangerous thing that can cause chaos and problems is when you want upate kutenga watu wako. Kama hali ya kabila Kikuyu tuseme, they are doing business all over the country and they have a space in this country, na wao wenyewe wanafaa kupewa nafasi ili wao wenyewe wajimudu na tena wapate kuendeleza biashara. Wamekuwa walimu wa biashara nzuri, lakini ukisema kwamba watu wa mlima, hapana. We need to bring Kenyans together. The other thing is that Huyo mwenye mjadala ameketi pale ameichanganua vizuri akasema 2027 is so different na hii mambo ya Ol Kalou, na wasifikie kiwango cha kusema kwamba Kenyans are gone. Wakikuyu ni wetu na kila mtu ni wetu. Huku Kericho tunawapenda, tunaishi na wao, tumetangamana na wao na tunawapenda na tunawaheshimu. Lakini the thing that we want to make Kenyan to be together, let them live to have a testimony that Kenyans are united, and we are going to 2020. We applaud again the IEBC. Let them live to be strong. Na wajue ya kwamba tumeona kile kitu wameifanya, wameibadilisha taswira yao kabisa, na tumeona ya kwamba they can as well stand on their independency, and things are happening in a very good way. We appreciate so much Kericho, heko kwa Ol Kalou, and we say thank you. 2027 is coming. Tuachane na sasa hivi, let's work and all the leaders to work and even the MP tatu ameshachaguliwa afanye kazi.
Naam, asante sana.
Thank you so much.
Asante sana kwa kutupigia simu, wasalimu watu wa Kericho. Naam. Haya, turejeshe hapa studioni. Unasikia hisia tofauti kutoka kwa watazamaji wetu. Wanafurahia sana mada ya leo, siasa na mwelekeo wa kitaifa.